Wameelezea wasiwasi wao kuhusu kodi kubwa zinazotozwa uagizaji wa mashine za kuongeza thamani katika sekta ya maziwa, wakisema zinazuia maendeleo ya uzalishaji wa maziwa nchini. Wakizungumza wakati wa mkutano wa wajumbe na muungano wa maziwa wa Meru na Kericho, wafugaji hao pia walipaza sauti dhidi ya uagizaji wa maziwa ya unga kutoka mataifa ya kigeni, wakisema unadhuru uzalishaji wa maziwa nchini. Wanaishauri serikali kuingilia kati na kutekeleza sera zitakazowalinda wafugaji wa maziwa wa humu nchini na kuhamasisha uongezaji wa thamani katika mazao ya humu nchini.
Na jukumu kubwa sana kwa wakulima wetu ili wapate pesa. Tufanye a lot of trainings kwa wakulima na hata directs wao wamejua maneno ya kulisha ng'ombe. Na tumesikia ati ni kama tumekubaliana Meru Dairy Union na Kericho Dairy Cooperative Union ni kama wameshikana sasa wafanye kazi wakiwa pamoja. Na sisi kwa sababu tuko mbele tukiwa Meru kule tukasema lazima tuwasaidie wafike mahali tumefika, na saa hiyo sasa tunasaidia mkulima, sio mtu binafsi, na Kenya itaenda mbele na tutafanya vile inatakikana. Hii quality tunaongea juu yake lazima tuifanye ili tupate pesa zaidi ya 50 na 53. Na Kenya yote kienda hivyo tuuze hata maziwa ng'ambo na kila mahali mkulima apate pesa mzuri. Sio.
We should be going for value addition, but the machines are so expensive. So tuna appeal to the government actually to reduce the taxes on the importation of those machinery, because those machinery we cannot manufacture them in Kenya. All of them has got to be imported. To ease the importation of the machines for the value addition, so that we may get the high value, the value for the milk. And again, we are so worried as Kenya because the processors that we are giving the milk, they are complaining a lot because there is one thing that is happening in Kenya, the importation of the border milk. Anybody without fear or contradiction, we want to ask the government to intervene. To actually, whoever is importing powder to the country is the enemy number one to the farmers. Now we are ajali farmers, and the farmers, and actually farming is the backbone of this country. And as Kericho Dairy Cooperative Union, we have come together so that we have a voice, so that we talk of the problems that the farmers are doing.